Hivi
Hujaenda Muthurwa.
nasema hivi, mimi ni Mkikuyu na mimi bado ni Mkenya. Venye naweza sema ni kitu moja. Siasa za Wakikuyu ni sisi tuliigiza Ruto, tuache kampeni za pressure ama za matusi. Sisi wenye tulichagua Ruto tu, yani tukubali tulimchagua na tulifanya mistake, na kwa hivyo tugoje ile contract sisi tuliweka na yeye ya 2027. Kutoka hapo tumtoe zile kura zenye tulimpatia, tuache kumpatia, tupatie mtu mwingine. Lakini kwa hii wakati sisi wa Kikuyu najua tulifanya mistake kumchagua, but already ni president of Kenya. Sitetei Ruto, mimi sitetei Ruto, najua ni one term, lakini wa Kikuyu hii ni kitu moja nataka iwafikie, na ifikie Gachagua, ifikie kila mtu, ifikie watu wote wa Mount Kenya. Hata mabishop wenye walikuja kutuambia Ruto ni mzuri, saidi wanasema Ruto ni mbaya. Apatiwe contract yake mpaka 2027. Kutoka hapo sisi wenyewe tumtoe. Kuna watu wengine nasikia wanasema ati Ruto ati wanapiga kelele sana, sitawataja jina, hawakuchagua Ruto, hawakuchagua Ruto, lakini saa hii ndio wanawika ati chakula haina chumvi na hakuwa kwa harusi, wamealikwa kwa harusi. Sasa hao watu sitawataja, wanyamaze, wanyamaze, sababu hawakuchagua Ruto. Wagoje Ruto 2027 tena wamchukulie hapo, wamsupport kama wanataka kumsupport. Sisi ni one term. Kitu ya pili, nataka kusema hivi, ile kitu ilifanyika Narok, polisi mlipiga Babu Owino na Sifuna, hamukufanya vizuri. Kama wewe ni serikali haukufanya vizuri. Kila mtu ako na right za kwenda na kutembea pahali popote anataka, na kama ni hivyo, hata sisi raia tutaanza kuchukulia maamuzi kwa mikono yetu. Kitu ya tatu, Ruto, hatuna shida na wewe mpaka 2027. Sisi wa Kenya ni watu wa kufanya biashara, tupatie nafasi tufanye, Wakikuyu tufanye biashara. Sisi hatutegemei serikali, kwetu already tushafika Singapore. Uongo ya Singapore hatutaki. Mount Kenya tushafika, Mount Kenya tuko Singapore.
Tunauza hiyo Mount Kenya, tunauza hiyo
Kitu ya pili, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho hii. Nasikia watu wengi hapo wakisema Wakikuyu ndio wako na mali Nairobi, wako na building Nairobi, wako na nyumba Nairobi. Sasa nataka kuwauliza, mnasema Wakikuyu ni wabaya na mnaishi nyumba zao. Sasa ya wacha, oh, hold, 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 tunaongea, ya, tunaongea. We are just talking.
Haya, maliza, maliza, maliza.
Yeah. Ni sababu mnasema zile nyumba ziko. Unajua kuna kitu moja nataka nielewe. Ya, dakika moja. Kitu moja nataka nielewe. Kila kitu ya Mkikuyu nasikia ikiambiwa ni ya wizi, ni ya ukora. Hizo gari mnaenda nazo mnasema ati gari ni za Wakikuyu na zinabebaga kila mtu. Kama ni nyumba kila mtu anaishi huko. Kama ni biashara, kama ni nyanya, kama ni cabbage inatoka Mount Kenya, kila zinakuliwa na kila mtu. Na bona mnasema ni za wizi? Bona mnasema Wakikuyu ni wezi? Na nilisema juzi kama kuna kitu yako ya Mkikuyu unajua Mkikuyu ako nayo, twende pale Milimani Court, tuchukue court order, uchukue court order, endea hizo vitu. Ukijua shamba ni ya wizi, endea Wakikuyu, enda kwa koti. Chukua DCI, endea hizo vitu. Wacheni tuache hizi siasa za ukabila, za chuki. Ile nyumba unaishi ni ya Mkikuyu, lakini si Mkikuyu anaishi.
Mtahama.
Unaona? Kama ni buildings zenye kazi zenye zinafanywa na huku Nairobi, si Mkikuyu peke yake anafanya hiyo kazi. Wacheni tuache chuki ya haileti maendeleo. Kazi enda Gikomba, enda Muthurwa, uniambie kama kunauzwa samaki, kunauzwa kila kitu, ni Wajaruo, Wakamba wamejaa huko. Tuko Nairobi ni ya kila mtu. Nairobi ni ya kila mtu.
Asante, asante. Time is up.
Unaona? Na tunatafuta sisi wote tunatafuta pesa. Tunatafuta pesa.
Kwani Ikulu lazima vae koti?
Na wacha niwaambie,
Kesho, kesho.
hii ni ya wanabiashara, hii ni ya wanabiashara, watu wanajua kazi. Kwa hivyo tupendane tu, tupendane tu. Lakini Wakikuyu pia ni sisi tulichagua Ruto, tuache vita. Wacheni hiyo miaka yake iishe.
Sikatai, si bado niye president. Tugoje mpaka 2027. From hapo mjue sasa sisi Wakikuyu tutajitoa kwa serikali, tuachie wale wanataka kujoin power waendelee, sisi tukiwa nje, lakini tunajua president wetu ni nani.
Uende.